Mungurumo mkondo wa Smaya. Mungurumo mkondo wa Smaya.
Huyu ndio kibaraka wetu, atafanya kazi zote za kwetu ngumu.
Upo sahihi Zawadi. Kifo, kafara, kila kitu atatoa yeye.
Safi kabisa. Mungurumo Mungurumo
Mkondo wa Smaya. Mkondo wa Smaya.
Ndugu yangu.
Niambie dadangu.
Bwana, mimi nimetoka, umefika hapa tujapata hata wasaa wa kuongea, kuzungumza. Lakini bwana, bora tu kwanza umerudi. Hivi naomba nikuulize swali moja. Wewe ulikuwa unaishi vipi na watoto wa marehemu dada? Unajua mimi siwaelewi kabisa. Tena hasa huyu Zawadi ndio mama pasua kichwa. Yaani bwana ukikaa na Nuru kidogo unaweza ukakaa mkaongea mkaelewana. Ila sio Zawadi. Amekuwa mtihani mtoto.
Wajomba zangu mimi hao?
Hao hao.
Wajomba zangu mimi kabla sijaondoka nilikuwa naishi nao vizuri tu. Lakini nilivyorudi, yani nimeenda nimerudi, naona wapo tofauti kabisa na nilivyowaacha. Yani wamebadilika. Wamebadilika dadangu. Kwa sababu siku ninayorudi hapa nakumbuka nafika wanakuja kunipokea wajomba zangu. Yaani macho yao yamebadilika kabisa tofauti na ninavyoyajua. Yaani alikuwa yanawaka kama mdudu fulani hivi anaitwa simbilisi. Yaani kuna vidudu vidogo dogo lakini macho yao mabaya. Ndo wadudu, yani wadudu wale wabaya. Afu watoto wao ndo wamekuwa hivyo hivyo. Sijui wana matatizo gani hawa watoto.
Kaka, macho yao yamewaka kabisa?
Yamewaka. Yaani yamewaka kabisa, yani wananichanganya. Sijui wana matatizo gani.
Sasa mpaka watoto wanatoa macho ya taa hawa inaonekana sio binadamu wa kawaida. Au wa.
Kila kitu mlichukua mnaongea. Hakuna kitu chochote ambacho tujasikia. Waone kwanza visura vyao. Hamna hata haya.
Sumbulizi wenyewe.
Ovyo. Kama vidogidogi.
Haya, mnataka nini? Mnataka nini?
Kaiza.
Mnataka hizi? Ah, mnataka hizi mmekula nini? Hizi kaninunulia dadangu hizi. Ah, nyinyi za nini?
Hii mjomba. Wewe utupendi wewe, ndio maana tunyanyasa kila siku.
Nawajua nini? Amchelewi kuniweka kwenye kibuyu nyinyi. Ah, shikeni. Watoto washenzi hawa. Ah, sio mchukua akili ya nani? Nitaonyesha. Ah, nitaonyesha.
Basi hapo kakaangu, navyokujua keki yote itaisha hii, mimi hata sijaonja.
Keki hiyo jana mmenunua mmekula wenyewe. Mimi saa hizi tena naanza kula na wewe umejisogeza hapa. Wewe dadangu wewe una roho ya kwa nini wewe?
Kidogo kidogo tu.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize swali kidogo.
Sawa.
Unafahamu nini kuhusu kifo cha dadangu Tina?
Kiukweli kifo cha Tina ni kama mauzauza, yaani ni kifo ambacho sidhani kama Mungu alikipanga. Ilikuwa hivi kakaangu, nakumbuka siku hiyo Tina alichelewa sana kuamka. Aliamka mida kama ya saa 4 saa 5 hivi, umeona? Kwa hiyo alivyoamka akawa analalamika kwamba hayuko sawa, mwili unamuuma, hajisikii vizuri. Basi tulipokuwa tunazungumza zungumza, ghafla akadondoka chini. Kasema amezidiwa au ananitania? Amezidiwa au ananitania? Kumwangalia vizuri, si ndo naona anakoroma. Ndo mimi kutoka nje sasa kwenda hapo kuita majirani. Kuja huku Tina wa juzi. Ndo mpaka leo hii. Sasa unaweza kuniambia kwa mtiririko huo wa kifo, huyo Tina atakuwa kauliwa na kitu gani?
Huo mtihani.
Sasa hayo haitoshi. Siku mbili nyuma tulikuwa tunazungumzia, akawa ananiambia mauzauza ya hii nyumba. Akawa anasema kwamba amechoka, bora hata aweze kwenda zake huko bodi na kakae, maana hii nyumba imemchosha. Baada ya siku mbili tu umauti wake. Sasa mimi sielewi hii nyumba marehemu dada alikuwa ameweka kitu gani? Maana imekuwa sasa kama ni mambo ambayo hayaeleweki. Yaani hadi amani ya kukaa kwenye jumba zuri kama hili tunashindwa.
Nakumbuka mimi na marehemu dadangu tulikuwa tunaishi vizuri tu kwa amani. Na alivyofariki dadangu ndipo nimeamua kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini sasa hivi nimeamua kurudi ili nije niishi na wajomba zangu. Maana hata huko nilipoenda naona hakuna faida yoyote. Sasa nafika hapa tena nakuta na mauzauza mengine haya, yani da, namchanganya. Mimi nahisi itakuwa matatizo tu, labda alikuwa anaumwa. Si unajua tena dadangu ashakuwa yule. Labda alikuwa na mchumba wake huko, wamepigana, anashindwa kusema, umauti umemfika. Si unajua wanawake nyinyi kwa kuficha ficha, nyinyi mnaficha.
Lakini sio kwa Tina. Mimi Tina alikuwa ananielekeza vitu vyake vingi sana. Tumepata tabu sisi kaka. Hii nyumba ina mauzauza. Mara tukute damu, mara tukute kelele, mara tuamke vyuno vinachoka. Mwezi kwingi wanaamka wanakuta nje. Yaani vitu ambavyo haviishi. Mimi sidhani kama Tina alikufa kwa kifo cha kawaida.
Aha. Hapa sasa dadangu nishaanza kuelewa. Naona kuna vitu vinaingia kichwani kwangu.
Mimi mdogo wenu Tina, sijafa. Naombeni mnisaidie ndugu zangu, nateseka sana napoishi. Msiogope.
Mungurumo.
Mkondo wa Smaya.
Mungurumo.
Mkondo wa Smaya.